Tumezungumza kwa makini kabisa. Uhusiano kati ya Tanzania na Benki ya Dunia ni imara, unaendelea vizuri na ametuhakikishia kwamba katika kipindi hiki cha yeye kuwa mkurugenzi hapa ataendeleza ushirikiano huo huo. Mengi yanasemwa, lakini hayo yanayosemwa mengi hayana ukweli. Mahusiano yetu ni mazuri na shughuli zetu zinakwenda vizuri na mashirikiano yetu ni mazuri na taratibu za mikopo zinafuatwa na mashauriano yanaendelea. Kwa mimi ningewasihi sana Watanzania wajiepushe sana na uzushi na uvumi wa kwenye mitandao ya kijamii na wasubiri mara nyingi kauli ama za serikali ya Tanzania yenyewe au za Benki ya Dunia. Na kama serikali ya Tanzania haijasema na Benki ya Dunia haijasema, basi walichukulia jambo hilo kuwa ni uzushi na uvumi.
The current status, our partnership between Tanzania and the World Bank is very strong, and we very much value the partnership. It's been a long partnership since the 1960s, all the way until today, and we value it very highly. We have a strong partnership of projects and investments where we support the government programs in many different areas, including those that I just mentioned. We also work together a lot on analytical work, on studies about important issues, including on policy developments. So this I see we're going to continue very much into the future, and I look forward to being a part of that partnership and leading our team to have a strong partnership with Tanzania, with all of our stakeholders, as well as, of course, with the government.